Bado msanii Dudu Baya anazidi kukabia juu zaidi kwa kuzidi kutoboa siri ambazo zinamhusu Chief Godlove. Kwa inavyoonekana ni kama vile anaweza kapelekea Chief Godlove akajuta zaidi kupitia katika hii hali, kwa hiki ambacho ameweza kukiongea na kukifichua Dudu Baya ambacho wengi walikuwa hawakijui. Sasa Dudu Baya bwana, kama ambavyo imekuwa kawaida yake, tunaelewa na tunafahamu kwamba huyu sio mtu ambaye anajua kunyamazia sana hivi vitu. Mara nyingi amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye hataki sana kuzungumza, lakini inapofika wakati anaona ni wakati wa kuwasanua wana waweze kuelewa na kufahamu juu ya kile ambacho pengine watu walikuwa hawakijui, basi waga anaona sio kesi bwana, acha niwasanue ili mwisho wa siku watu waweze kufahamu nini hasa ambacho kiko nyuma ya pazia na ukweli juu ya issue zima ambayo pengine kwa wakati huo watu wanakuwa hawajui. Sasa tunafahamu kile ambacho kimeweza kumtokea Chief Godlove na magari yake kuchukuliwa na vitu kama hivyo, ila kubwa zaidi ni lile ambaye Dudu Baya amekuja kutusanua kuhusiana na kwamba kumbe Chief Godlove naye ni mtu wa chochote kitu, yani tayari alishaga left kitambo. Sasa sijajua kiundani zaidi hii na kaeje, lakini mimi nitakupa kama jinsi ambavyo ameweza kuisema Dudu Baya ili uweze kuelewa kwamba hii issue ikoje. Hajachimba sana in deep, lakini ametupa kodi ambayo ukijaribu mwenyewe kuifikiria mara kwa mara unaweza ukaelewa kwamba nini hasa ambacho jamaa alikimaanisha. So before sijakupa hii code jua kile ambacho kimeweza kuzungumza Dudu Baya, naomba nikukumbushe muda wangu wa maana kabisa, hapa ndo mahali ambapo updates nyingi sana utakuwa unazipata hapa hapa. Kwa hiyo cha kufanya ni wewe kutumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, na baada ya hapo uta like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kutazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official, tuanze tu moja kwa moja, ila tu usisahau kubonyeza neno subscribe kama ulikuwa bado hauja subscribe. Sasa kama ambavyo tunafahamu vizuri kwamba hii issue imekuwa ni heavy sana, lakini pia imekuwa licha ya kwamba imekuwa nzito, imekuwa ikiibua mambo mengi sana ambayo tulikuwa hatuyajui kuhusiana na Chief Godlove. Kujifanya kote, kujidai kote, kujitapa kote, pesa zote alizokuwa anaonyesha, kumbe kulikuwa kuna kitu nyuma ya pazia ambacho wengi tulikuwa hatujui na hatukuwa tunajua kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anamfanya Chief Godlove anavimba, anatuna, anakuwa anatamba kiasi kama kile pale. Ukiachana na kwamba zile gari zimeweza kusemekana kwamba ni za Saidi Lugumi, bwana, imekuja kufichuka siri mpya ya Chief Godlove kwamba kumbe naye ana bibi wake. Yani kiufupi Chief Godlove naye ana mume wake ambaye ndio ambaye amekuwa akimhudumia. Yani kiufupi ni kwamba mwamba ame left group, so yule ambaye amekuwa akimfanya kitamba ndiye ambaye Dudu Baya yeye kamchukulia kama mume wa Chief Godlove, kwa maana Chief Godlove amekuwa kama mwanamke. Akasema kwamba Dar es Salaam jamaa alikuwa anatoka na mshikaji ambaye alikuwa anamfanya anavimba sana na akampa mpaka nyumba. Lakini hiyo nyumba hakuwa amepewa tu kwa masharti ya kawaida. Lile sharti ambalo limekuwa likitrend sana kwamba alikuwa amepewa kwamba asiweze kudate na mwanamke yoyote, ndio lilikuwa sharti kubwa ambalo alikuwa amepewa na huyu ambaye ni bibi wake ama mume wake, tunaweza kumuita hivyo. Sasa alichokuja kukosea Chief Godlove, ambapo matatizo ndipo hapo yalipokuja kuanzia, ukiachana na bilionea kuja kuchukua gari zake, ni kwamba kitendo cha yeye kuweza kudate na Pipi Jojo ambaye yeye alikuwa anamsema kwamba ni mwanae, hapo ndipo ambapo Chief Godlove alikuja kukosea kabisa, ndipo ambapo ikaja sakata la yeye kuanza kufilisika mdogo mdogo baada ya kuvunja hilo sharti, ndio tukaanza kushuhudia sasa gari zikachukuliwa na mambo mengine mengi zaidi, na inasemekana pia kuna moja ya nyumba ambayo alikuwa amepewa na huyo bebi wake imechukuliwa, ijapokuwa Dudu Baya akasema kwamba kwa watu wa karibu wanaelewa kwamba anamzungumzia mtu gani, ila bado imekuwa ngumu sana hii kodi kuingamua kwamba huyo bebi wake na Chief Godlove ni nani hasa. Sasa pengine unaweza ukawa ni mmoja watu ambao ulisikia au pengine ulikuwa hujui, basi mimi nimekupa tu hiyo, yeye Dudu Baya ameita kodi na mimi nimekupa hivyo hivyo. Pengine nitazidi kufuatilia zaidi na nitakuja kukuambia kwamba ni nani huyo ambaye atakuwa ametajwa kuwa ni mmoja watu ambao walikuwa wana date ama anatoka na Chief Godlove kama baby wake. So muhimu zaidi, endelea kustick na mimi hapa hapa kwenye channel yetu, kwa sababu nitakuja kuletea full details pale ambapo nitampata kwamba ni nani ambaye ametajwa na Dudu Baya. Lakini muhimu zaidi, naomba nikukumbushe usisahau kusubscribe ili nikileta video mpya uwe wa kwanza kabisa kuweza kuipata hapa hapa on time.